Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu kwa kweli wanazidi kujiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu kwamba kwenye hii interview ya mwisho ambayo Mzee Abduli kaweza kuifanya kwenye kipindi cha ICU ambacho waga kinaendeshwa kina Juma Lokole, Kamanda Mtimkavu pamoja na dada, watu wengi baada ya kumsikia Mzee Abduli anasema kwamba nilikuwa napewa pesa ndogo ndogo sana na inawezekana Diamond alikuwa anampa pesa nyingi mama Diamond, lakini kutokana na roho ya kwa nini ya mama Diamond, au sio, akawa zile pesa anazibinya kwa namna fulani, alafu anampelekea ndogo.
Yeah. Mm. Okay. Nakuja nusu. Mm.
Sasa watu wakasemaje, mzee, mbona ueleweki? Pale mara ya kwanza ulisema familia ile Diamond na mama yake walikuwa wakupi pesa hata kidogo, lakini leo umesema kwamba walikuwa wanakupa pesa, alikuwa anapewa pesa mama Dangote anakuletea kidogo.
Mm. Ulikuwa unapewa pesa.
Kwa maana yake pesa kumbe ulikuwa unapata, lakini ni kidogo kidogo.
Alikuwa anapokea hela ni kidogo.
Sasa watu wakasema kwamba inawezekana huyu mzee kuna watu ambao wanakuwa wanamjaza sumu, wanamwambia kwamba mzee, wamekupa shilingi ngapi mwezi uliopita?
Mm.
Mwezi wameniletea sijui 500,000 tu yani.
Mm.
500,000! 500,000! Ameenda Sudan kule amepiga pesa nyingi.
Mm. Kwa wanamwaminisha kuna
Magari ambayo anatembelea mtoto wako si wa kukupa 500,000.
unasikia hata nasikia sema hata kununua Rolls Royce, hata kununua gari ambayo thamani yake ni B, eh? Ni mabii ya kutosha.
Mabii mengi. Kwa manake sasa wakuwa wanamuaminisha mzee akija kufanya interview anasema hawanipi pesa.
Pesa la
Kumbe anapewa pesa, lakini mzee yeye anaziona zile pesa ni ndogo kutokana na jina la nani?
ndogo la Diamond.
La Diamond. Sasa watu hapo kwa kweli ndo kila mmoja ameanza sasa kumuona huyu mzee Abduli, kumbe
Mm. Kwanza kumkataa sasa. Kumbe mzee kama na interview za mwanzo zinaanza kutofautiana na hizi za
alikuwa anasema zimeanza kutofautiana kwa jinsi ambavyo anazidi kuongea. Kwa hiyo kumbe mzee angenyamaza.
Kuongeongea sana kuna kushusha tena thamani yako. Unasema huyu mara kwanza
Kumbe mzee alivyosema tu staki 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 sijui nini, angepiga kimya sasa.
angepiga chini. Mm.
Angesema sitaki kutumia jina langu na mimi nimekubali sasa mtoto sio mtoto wangu, maisha mengine yaendelee.
Mm. Sasa anza kujichanga. Unajua hata ile aliposema kwamba mimi pesa nyingi niliopewa na Diamond ni milioni 5. Pesa milioni 5 ni pesa. Yaani
Lakini kuna mtu hapa anasemaje? Anasemaje? Kama huyu mzee alipewa milioni 5 lakini akaiona ni ndogo, unadhani huyu mzee anatakiwa apewe shilingi ngapi?
Hapo sasa ndio swali la kujiuliza. Yaani yeye ile weze nafsi yake sema hapa kweli hapa nimepewa fungu la pesa. Hapa labda yani huenda maneno yanayomjaza watu au
Kwa sababu alisema kwamba mimi pesa mbona ikumbuka Diamond ambayo alishawahi kunipa nyingi ni milioni 5 tu, milioni 5 tu kwa milioni 5.
nyingi. Milioni 5 alafu unasema
Kwa manake milioni 5, milioni 5 pesa nyingi sana.
pesa nyingi sana, pesa nyingi kweli, yani ni nyingi.
Na ulikuwa una. Yaani achana.
Labda unajua tena kitu kingine ninachokuwa nafikiria mimi. Huenda mzee kwa sababu wanadai kwamba alikuwa na pesa, naye mwenyewe anasema alikuwa na pesa. Huenda unajua mtu ambaye ushawahi kushika pesa, alafu kaja ukapewa 200,000.
Okay.
Unaona kabla yani kwa jinsi ninavyosikia mshikaji alivyo, alafu na mimi nishawahi kushika hizi mbona pesa za kawaida sana, hizi ni ndogo sana. Unajua ni tofauti na mtu ambaye hajawahi kushika pesa. Maisha yani hela yake nyingi kumzaa katika maisha yako mpaka sasa hivi umefikia miaka 40, ushawahi kushika kiasi gani cha pesa nyingi? Akamwambia mimi kwa kweli hela ambayo nishawahi kushika ya kwangu ni 800,000. Unaona, ukimpa milioni yule anashangaa, anafurahi mno. Kwa hiyo na pia mzee anaweza kaona ile pesa ni ndogo kwa sababu ushawahi kushika pesa nyingi zaidi ya ile pesa. Inaweza kawa pia.
Huyu hapa anasema kwamba kumbe Mondi anampaga vihela. Sasa mbona alisema ampagi? Huyu baba, usiposhukuru kwa kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru. Sisi wengine akina baba hata umrushie 10,000 atapiga magoti na kushukuru hata kama anaongea kwenye simu.
Mm.
Hey, mtu ukimpata 5,000 mzazi,
Kabisa. Nasema asante sana, asante.
asante sana mtoto wangu, asante sana.
Nashukuru sana bana, ni Mungu akubariki yani.
Haangalii ulicho nacho, ila anaangalia hiki ambacho amenipa ndo kimetoka moyoni mwake.
Mm. Mm.
Unajua anaweza akakupa mahela mengi lakini kisitoke moyoni.
Kwa sema kwa mfano kama sivyo aseme basi acha analaumu sana, ngoja nimpe hela. Kwa maana yake unajikuta yule kakupa tu ili zile lawama zile unavyoongea.
Hata unakuta ikusaidii.
Haikusaidii chochote. Wewe hata mwenyewe hata matumizi yako unaweza ukawa hata usiyatumie vizuri, hela ukashangaa tu inaisha tu ghafla.
Huyu hapa anasema kwamba kwa sababu Kalima Story hapa naona ameposti na nili na kusema kwamba huyu mzee anaacha laana kubwa sana. Huyu hapa anasema kwamba laana unaijua wewe au unafikiria inakuaga rahisi tu?
Na hiyo laana ikiwepo utakuwa wa kwanza kwamba utakuwa wa kwanza kuipata wewe, sababu mumemuweka huyu mzee kama toi. Hivi mwisho wa siku ndio mnamuingiza kubaya na kumhoji kwenu huku ni nzuri. Aombe mwanaume atake kuoa uwe na huyo naye mfikiria mwanaume, tuna akili zetu sasa. Wewe kuchoro, huyu sijamaandika nini jamani, ameanza vizuri, mwisho wa siku anamalizia vibaya. Kwa sababu kwamba yeye ndo alishalania. Kwa sababu kwamba makubwa, kumbe alikuwa na pesa, kumbe alikuwa anapewa pesa, leo ndo amesema.
Amebidi afunge ukweli. Sasa hapo ndo wanaanza watu mwanzoni watu walitoka na kwamba hapewi pesa, alikuwa hudumiwi na watu walikuwa wanaamini hivyo.
Kwa hiyo hapa anasema du, makubwa. Mwanzoni alikuwa anasema apewi pesa.
Sasa hivi tena mzee mwenyewe ndo kayachoma. Yaani mzee mwenyewe kama ni uchafu kauchoma yeye mwenyewe. Kwa hiyo mwisho unamrudia yeye mwenyewe. Kwa hiyo kusema kwamba sipewi pesa, nilikuwa sipewi pesa, nilikuwa sipewi asili tena nilikuwa napewa pesa kidogo. Anasema mzee mbona tumuelewi. Kwa hiyo mzee wataacha kuamini mzee wangu.
Yeah.
Wataacha kumwamini watu sema huyu mzee kumbe hamna huyu, mzee tu hamna huyu.
Huyu mwingine anasema kwamba mzee naye anajichanganya sana, kwa nini asitulie tu? Kwani yeye ndo wa kwanza dunia hii kuambiwa kwamba watoto hawa sio wako? Wapo walioambiwa na huku wamesomesha mpaka chuo kikuu, lakini alitulia akamwachia Mwenyezi Mungu. Sasa yeye kila kukicha mitandaoni, yeye atulie tu. Kama haki ni ya Mungu, kwamba kama haki ni yake Mungu atamlipia, lakini anavyohangaika mitandaoni haimsaidii chochote.
Kweli.
Kweli.
Kwamba
Kama mzee Abduli alimsomesha mpaka form 1.
form 1.
Kuna watu ambao wamemsomesha mpaka Oxford huko University.
Mpaka mtu anamaliza bachelor yani ya degree, ametumia pesa nyingi, alafu mwisho wa siku anakuja anaambiwa kijana hata kapata kazi sasa, naomba hivi unajua kama kutolamba chochote kwa yule mtoto na yule mtoto sio wa kwako.
Pesa nyingi. Sio.
Lakini mzee unaamua unaumia, unapitia kipindi kigumu, nenda kanisani kutoa ushuhuda, unasema mimi nililea mtoto ambaye sio, yanaisha, maisha mengine yanaendelea.
Nasema fresh.
Kwa ndo hivyo mzee asilalamike kama ni kweli ni
Huyu hapa anasema kwamba hakuna laana hapo, anasaidiwa, ila yeye anataka kikubwa zaidi. Sasa angeweza kupata, ila naye bado hajamaliza. Huyu mzee tutamuona kila siku mtandaoni, mara nyimbo, mara hivi. Anasema kwamba makashikashi mengi sana, wakati ukweli anaujua na lilikuwa ni swala la muda tu. Ni kama hana mke au ndio wale madingi kichwa mkuki. Ila ukiongeaongea na nyie Kalima Story ndio anasema kwamba ndio magari kwa hiyo dereva anapata ajali sheli wanauza dizeli. Kwa hiyo mzee, endelea kuongea, kuendelea na maisha mengine. Sijamani kama andika matusi matusi mo katikati, lakini tumeachana nayo kwa sababu kwamba jamani, haya mambo kwamba hayaesha bado, hayaisha.
haijaisha.
Lakini anasema kwamba haya mambo hayajaisha bado, ila mwisho wa siku kama wao ni Waislamu, basi Uislamu umetoa mwongozo wala haukuficha kitu. Kama mtoto amezaliwa nje ya ndoa, basi kisheria huyo mtoto baba sio halali yake, na hata akifa baba au mtoto hakuna anayemrithi mwenzake, na hata iruhusiwi kuwa wali wa kutoa idhini, kwamba na wala hairuhusiwi kuwa wali wa kutoa idhini.
Wale au ni wale
Anasema wali wa kutoa idhini ya kuwaozesha kwa ushauri tu. Lakini huyu hapa anasema kwamba kama mtoto amemzaa nje ya ndoa, maana yake baba au mtoto hana uhalali.
nje ya ndoa sio hana uhalali wa ule mtoto, atakuwa ni wa mama.
Kwa hiyo mtoto ni wa mama. Okay.
Kwa maana yake yeyote sio huyo tu, wala utambua mzee nje ya ndoa. Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.